Ndugu yangu, leo hii nataka tushirikiane neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Marko 8 mstari wa 36 na wa 37, kisha tutasoma Zaburi ya 50 mstari wa 17, wa 21 na wa 22. Tuanze na Marko 8 mstari wa 36 na wa 37. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Haya ni maneno ya Bwana Yesu ambayo yafaa amfikirishe kila mmoja wetu. Anauliza swali muhimu. Kama binadamu, kuna mambo mengi hapa duniani yanayovutia, lakini ni machukizo kwa Mungu. Kwa bahati mbaya, ndiyo mambo ambayo binadamu wengi wanayakimbilia na wanajishughulisha nayo, na hata pale wanapozungumza kuhusu kumwamini Mungu wanafanya hivyo kinazalia, lakini kwa uzoefu wao wapo mbali na Mungu. Sasa Yesu anauliza, haya mambo ya ulimwengu ambayo tunayakimbilia, kama tukayapa nafasi ya kututenga na Mungu na tukafika mahali pa kuzihatarisha nafsi zetu, ni kitu gani, ni faida gani ambazo tutakuwa tumezipata? Anasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Yaani kwa lugha nyingine, kama unaweza kupata pesa yote ambayo unaoitaka, kama unaweza kupata wanawake wowote ambao unaowataka, kama unaweza kupata anasa yoyote hapa duniani unaoitaka, lakini siku moja kwa sababu ya mambo hayo ukajikuta unasimama mbele za Mungu na unahukumiwa kwenda kwenye maangamizi ya milele. Hayo mambo yote ya ulimwengu uliokuwa umeyapata yatakuwa yamekusaidia nini? Na katika mstari wa 37 anasema, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Anachotufikirisha Yesu hapa kwamba hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kumpa Mungu kama ongo ili aziachilie nafsi zetu ziweze kufanya kitu chochote ambacho tunachojisikia kufanya, na wala hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kukifanya kama fidia kwa ajili ya nafsi zetu ambazo tumeziachia katika maovu, kwa sababu fidia pekee ambayo Mungu aliitoa kwa ajili ya dhambi zetu ni mwanaye Yesu Kristo ambaye alikubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Katika Zaburi ya 50 ukisoma mstari wa 17, wa 21 na wa 22, Mungu anasema hivi: maana wewe umeyachukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukazani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Mungu anatahadharisha dhidi ya kuchukia maonyo. Kuna watu wanachukia maonyo. Kuna watu wakionywa kwa neno la Mungu wanachukia. Kuna watu wakisikia injili inahubiriwa wanachukia. Kuna watu wakiambiwa mgeukie Mungu wanachukia. Wanadhani Mungu haoni, lakini Mungu anasema, yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Biblia inasema, apandacho mtu ndicho atakachovuna, wala msidanganyike. Ndugu yangu, unaposikia maneno haya ya Mungu na sauti hii, ujue kabisa ya kwamba Mungu anazungumza na wewe, maana Mungu anatumia mwanadamu kuzungumza na wanadamu wenzao. Ndugu yangu, nikuombe leo, fanya maamuzi ambayo sio hatarishi kwa ajili ya nafsi yako. Haijalishi ulienda mbali kiasi gani, mbali na Mungu, mgeukie leo Mungu, kiri makosa yako, tubu dhambi zako, naye atakusamehe na utakuwa umesalimisha nafsi yako kwa uzima wa hapa duniani na uzima wa milele. Na usipende kufikiri ya kuwa unao muda mwingi wa kudumu kwa ajili ya mambo ya hapa duniani, kwa sababu hakuna anayejua kuna nini mbele yake, hata umbali wa lisali moja. Hapo hapo ulipofikia, fanya maamuzi ya kuisalimisha nafsi yako, na utafanya hivyo kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana ndiyo njia pekee ya kujipatanisha na Mungu. Na Mungu akubariki sana utakapochukua uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akupe nguvu inayoleta mabadiliko katika maisha yako. Kama upo tayari kuokoka, piga namba hii hapa. Na kama una tatizo la aina yoyote, umezunguka mahospitalini, tatizo halionekani, basi piga namba hii pia. Utaombewa bila gharama aina yoyote na Mungu atakubariki, utapona kabisa. Piga sasa na ubarikiwe sana.